Unaongea tena, unaongea tena. Nimekubalia uiweke moyoni, we nimekubalia uiweke moyoni. Mbona unaongea tena, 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 unaongea tena. We nimekubalia uiweke moyoni.
Naona shoga yangu umetumbua macho mama Zaolo kama mjusi kabanwa na mlango.
Naona shoga zangu mmekuja kunichamba tena.
Naona vile ulivyozoea kuchamba watu wewe. Sasa na ukifuata unaona hivyo hivyo unachambwa.
Hey! Huku!
Yaani leo kitu kilichotuleta ni kitu special kabisa. Mama, fanya kazi yako.
Haya, nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia. Ipi basi kazaliwa, ipi basi mama Paulo kazaliwa, ipi basi. Haya, nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia. Ipi basi mama Paulo kazaliwa, ipi basi, ipi basi, ipi basi. Aweza weka, weka weka, weka weka, weka weka, weka weka, weka weka, weka weka. Wapi, wapi, hapa, wapi, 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 wapi? Haya, mwacha nafanya yake mwacha, nafanya yake mwacha, nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha. Haya, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha. Mwacha nafanya yake mwacha, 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 mwacha nafanya.
Nasra, kitu gani hichi ambacho ninachokifanya?
Nisamehe mume wangu.
Mchamba wima ukuwa hivyo? Nasra, unanizalilisha. Mara ngapi nimekukataza kuhusu hili kundi?
Jamani mume wangu.
We Nasra, rudi bwana kwa mume gani huyo?
Shoga yangu njoo! Njoo! Shoga yangu vipi na wewe?
Karata sintompa. Can you shuruja? Only back. Mimi sina neno na mke wangu. Kichapwe baba.
Weka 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 weka. Mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake. Haya, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha nafanya yake mwacha, mwacha.
Shetani mpe chano chake, atafurahika na kurukaruka. Aha, aha, aha. Shetani mnyime chano chake, atakasirika na kurukaruka. Aha, aha, aha. Shetani mpe chano chake, atafurahika na kurukaruka. Aha, aha.
Oho,
Mume wangu, ina maana nimekukaraisha kiasi hicho mpaka unaniimbia nyimbo hizo za shetani shetani kweli?
nitafutie basi nyimbo ya kuimba. Hivi unadhani wewe ulivyokaa hapo mimi nafurahika sana eh? Yaani ungejua unavonichefua wala usingotaka kuongea na mimi. Mimi wa kulala mzungu wa nne hali ya kuwa nina mke. Mimi nimekuwa bachelor.
Msamehe mume wangu, msamehe mwenzio, nimeghafirika kidogo. Shetani amenipitia mume wangu, mimi wala sipo hivyo mume wangu, mimi nisamehe. Lakini yule dada Tuchenga mimi ndo amekuja akaniambia kwamba mimi nisipohudhuria tu kwenye ile sherehe, mimi nikipata na shida hawatonisaidia mume wangu. Ila mimi nisamehe, sitarudia tena mume wangu.
Kweli wanawake mna akili za kuku kweli nyinyi. Yaani wewe siku ya kwanza kabisa nafika hapa, kabla ya kuingia ndani nilikwambia sihitaji marafiki wa mtaa huu. Sihitaji ujishughulishe na yale mambo ya kipuuzi. Lakini sijui nani anakuja na kushawishi alafu wewe unaingia. Hivi unajua kwa nini huu mtaa unaitwa Kakojoe Kalale?
Hapana.
Na unajua wale akina Tatu Chenga, unajua kwa nini kundi lao linaitwaje?
Hapana.
Wale wanaitwa simamia kucha. Sasa binadamu gani huyo anasimamia kucha kama sio mashetani? Ina maana wewe umeenda kujiunga katika kundi la mashetani.
Hapana mume wangu, mimi sitarejea tena. Mwenyezi Mungu kwanza akasema samehe 7 mara 70, lakini mimi sitarejea tena mume wangu, na kuomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe, lakini nitakupatia adhabu kidogo. Kuna unga wa muogo nimenunua kwa Mpemba Mkuzugu pale. Sasa nahitaji unisongee ugali wa muogo leo na utaka uwe wa moto moto. Alafu wale samaki wa bichi nataka uwakatie katie embe na ndimu tu. Yaani usiongeze kitu chochote. Nataka ule mchuzi uwe wa chukuchuku. Hapo ndo nitakuwa nimeridhika.
Una lolote, mimi najua tu napenda mapishi yangu. Chei chei.
Cheche mahabuba.
Subiri dakika 0 tu nakupikia.
Nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu mimi?
Nifanyeje ndugu zangu?
Mama, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu?
Nifanyaje ndugu zangu?
Mama, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu? Mama, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu? Mama, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu? Mama, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu?
Nimesimama hapa kama mwalimu wenu mkuu, mpo wali wangu?
Tupo somo.
Na la ya kuwa mwali au kuwa kungu mkuu lazima ufunde wali wameelewa. Uongo?
Kweli.
Jambo lilikuwa dogo. Mtaa mzima kwa kuja kulala. Hoka achika, mara sijui nini, leo jambo ndo kama hili. Tatu Chenga, naomba uje uambie nini kinachoendelea.
Ehe. Watu wa mtaa huu mlitamba sana kwa midomo yenu. Oh, Tatu Chenga kaachika. Oh, sijui afai, sijui anaongea sana, sijui mcharuko. Ucharuko ndo jadi yangu. Mpo. Kwanza sikilizeni nikwambieni. Hivi kwa mnavyoniona mimi naweza nikaachwa, eh? Huyo Asumani tena anapata shida. Niangalieni vizuri. Naweza nikaachwa, eh? Mimi sio type yenu babu. Mnikome sasa leo nimekuja kuwafunga vidomo vyenu. Sasa bwana Ngosha, njoo wasibitishie mimi ni nani kwako. Uongee kwa mdomo wako wewe mwenyewe.
Huku!
Sasa tumsikie jamani bwana Ngosha, ana yapi yaliyojiri, ana yapi ya kutueleza. Karibu baba.
Hey, tupe.
Kama mlivyokuwa mnasema sema hapa mtaani, mimi mke wa mtu siwezi kumwacha, ninampenda na yeye hawezi kuniacha.
Ananipenda. Kwa hiyo kama kwake yeye ni mke, mimi kwangu ni bebi wangu.
Piga kelele kwa bebi wake.
Tulia. Tulia.
Samahani, samahani Asma, usiniharibie shughuli.
Samani kitu gani? Shughuli.
Tena samahani Asma. Pumu kapumulie chooni naanza kuingia mdomoni we babu. Umesikia? Nilikuita. Si ulisema unaondoka? Mbona mpaka sasa hivi upo? Sogea huko mpenzi wangu asija kakuumiza. Wewe umekuja na iko kipanga chako unataka kunipiga? Ah, nipige. Piga sasa kama mwanaume wewe kweli. Piga. Nipige. Haya piga. Piga, piga, piga.
Najihisi kama machete. Thomas, piga ngoma.
Nifanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Jamani, fanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Baba, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Haya, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela. Haya, wape, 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 wape. Haya, wape, wape, wape. Haya, mwacha nafanya yake mwache, mwacha nafanya yake mwache, mwacha nafanya yake mwache, mwacha nafanya.
Unanisukuma? Unanisukuma? Nitakupiga ndugu zako ashangae umedondokewa na ukuta au umegongwa na treni.
Ha. Subutu, unanitizama kwa wasiwasi eh? Unaniangalia kwa wasiwasi. Aya, ushanitoa kwenye vaibu zangu, unasemaje au unaamua vipi labda?
Yaani Nasra wewe leo unanishikia mimi kiuno, unanikoromea, unaniletea mimi mashauzi. Yaani mimi nakuacha unaenda kule, unaenda kumenganuka manganuka na wanaume, alafu bado nakuangalia leo unaniletea kibesi, si ndio?
Ha.
Sasa mimi ninachokwambia sasa, nakupa talaka tatu.
Yaani sikiliza, hizo talaka tatu andika hizi nne, na kwenye msiba siji upo baba.
Eh? Ni akili yako, ni wewe Nasra kadogodogo kale ambako nakajua mimi, au kuna mtu mwingine ameingia katika mwili wako?
Ndo mimi Nasra. Yaani mwenyewe ulikuwa unaniita kadogodogo. Kwanza uliuziwa mbuzi kwenye gunia. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi hapa da nimekanyaga kabla yako. Yaani mimi mwenzio nimekaa Manzese pale Midizini, unapajua? Nimekaa kwa Azizi Ali Mbagala hiyo, Temeke nzima nani asonjua? Na kuhusu ile lafuzi sio unaongea, Mabuba sijui nani mume wangu, nilikuwa nakuigizia tu. Kwanza nilikuwa nasoma mazingira.
Ha?
Sema lingine.
Hapo kweli. Yaani hapo umenishinda sasa tabia. Basi sawa, kama ndo umeamua hivyo na umeamua kuvaa joho hilo, haina shida. Kachukue kilicho chako, rudi nyumbani kwenu.
Lete babu, unadhani mimi unaniogopesha?
Nasra, Nasra mke wangu ambaye ulinionyesha mapenzi ya dhati na upole wako, leo umeamua kutoa makucha yako. Yaani tunagombana kisa ngoma tu. Si ungeniambia nikuletee redio kubwa au nikuwekee ngoma ukacheza? Leo unanitolea mimi kibesi, unanitolea jeuri. Umesahau kama nimekutoa kwenu mchamba wima, mabonde ya mpunga, yani kama mpunga hujapandwa kwenu wewe huli. Leo eti unakuja kushawishika na wanawake wa mtaa huu. Nimeshakwambia hapa kakojoe ukalale. Lakini leo hii unanidharau mimi. Sawa.
Kweli nimeamini. Watu kila siku anasema wanawake mwalimu wao kipofu. Leo nimeamini kwamba wewe kweli mwalimu wako kipofu. Sasa nisikilize we msungo, mwali usiosikia la mkuu. Sasa hivi hakuna boti yoyote ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo cha kukusaidia tu, ngoja nikupeleke kwa mjomba wako, kwa sababu niliambiwa nikikushindwa nikupeleke kwa mjomba wako. Huko huko tutaenda kumalizana. Twende.
Unadhani kwa mjomba ndo unapaogopa? Yaani ngoja nikwambie kitu. Unanipeleka kwa mjomba lakini kesho nipo hapa hapa kwenye kitongoji chenu.
Wapi hapa? Mjomba, ujio wangu nina machache nataka nikwambie. Umeona hiyo Pemba begi?
Nimeiona, lakini bado sijajua unataka kusema nini.
Hiyo Pemba begi ndio mzigo pekee ambao ametoka nao mke wangu kutoka nyumbani kwao Pemba huko Zanzibar. Pia ndio mzigo pekee uliotoka nyumbani kwangu na kuja nao hapa. Kiukweli mjomba, Kadogoo amenishinda tabia. Yaani amenishinda kabisa. Vile ambavyo alivyo ni tofauti na sasa hivi alivyo.
Hebu samahani. Unamwita Kadogo. Ili jina Kadogo limeanza lini? Mimi najua huyu anaitwa Nasra.
Mimi mwenyewe mjomba namshangaa, ananitamika Kadogo. Ningekuwa Kadogo angenioa.
Nitakupasua. Nitakupasua mbele ya mjomba hapa. Usizani kama nakuogopa. Unaona alivyokuwa mchafu wa tabia?
Haya matatizo mengine mnajitakiaga wenyewe.
Kuhusu jina mjomba, bila shaka unajua asili yetu watu wa pwani. Mara nyingi unapooa unaamua kumwita mkeo jina lengine unalolipenda wewe. Kwa hiyo na mimi nimefanya hivyo. Nikaamua kumwita Kadogoo mke wangu kwa sababu ndo jina ambalo nimelipenda. Sasa mjomba, Kadogoo amekuwa si mtu msikivu kwangu. Amekuwa tofauti sana. Pale mtaani kwangu kuna kikundi cha madada kinaitwa Simamia Kucha. Nasra siku hizi ndo marafiki zake na ndio washirika wenzake. Wewe madada kila siku anaenda kusasambua, mara shughuli hii, mara ngoma hizi. Huyu ndo amekuwa marafiki zake, kitu ambacho mimi nilivyofika tu nilimfunza kila kitu. Nilimwambia kwamba asishirikiane na wale watu, lile ni kundi la mashetani. Lakini yeye ndo amekuwa hasikii, haelewi. Hivi hapa ninavyokuambia, huyu Nasra nimeenda kumtoa huko akiwa anasasambua mbele za wanaume. Mimi napata aibu, naumia. Anaenda kunyambuka mbele za wanaume. Ana manganuka manganuka. Yaani anakata viuno kiasi ya kwamba hata chumbani kwangu hakati hivyo viuno. Sasa uoni kama hayo matatizo?
Nasra, haya anayoyasema mumeo ni ya kweli?
Ndiyo mjomba, ya kweli. Na mimi kuhusu swala la vigodoro mimi siwezi kuacha kabisa, kwa sababu ndo starehe yangu. Kwa hiyo kama yeye hawezi, anipe talaka yangu tumalizane.
Umemwona eh? Yaani amekuwa mchafu wa tabia, mchafu wa kauli, pia mchafu wa vitendo. Sasa kuna faida gani ya kuishi na mwanamke design hiyo? Mimi sikufunzwa hivyo. Nimefunzwa katika misingi mizuri na nimehitajika nioe mke mwenye misingi mizuri. Sasa leo imefikia hivi. Kama anataka talaka basi nitampa. Kuanzia leo Nasra sio mke wangu, talaka tatu nimemwacha. Na kama itahitajika karatasi basi mimi nitaleta, lakini kwanza nimekuja kuthibitisha kwako, wewe ndio shahidi wa kwanza mjomba, nimemwacha mke wangu Nasra. Na ninafanya uungwana na ubinadamu. Hizi fedha ni za nauli. Asanteni.
Mjomba, leta hizo hela.
Ndio unataka kuondoka sasa hivi tena?
Leta.
20,000 itakupoza kwanza. Hii 10,000 acha mimi nikaanzie maisha.
Sasa Nasra, wewe hapa kwangu utakaa wapi? Mimi nyumba yote nimeshapangisha, vyumba vyote vimeshajaa. Utakaa wapi mjomba wangu?
Yaani mjomba, kuhusu sehemu ya kulala mimi na ujanja huu mjini kote hapa mimi nikose sehemu ya kulala kweli? Yaani hilo lisikupe tabu kabisa na usiwe na wasiwasi. Hilo niachie mimi. Ananitishia mimi nyau.
Vipi bwana Mbwela bwana? Eh? Maana nilikopo nishazoea kufika hapa tena nasikia vyombo mara vinagongana gongana. Eh? Mara kidogo nasikia sauti ile unaosema wewe mwenyewe sijui sauti nzuri nzuri, mara kidogo nasikia oh, mara umeitwa majina mazuri mazuri, oh sijui baby, vipi tena? Shemeji yuko wapi?
We nengeneka tu. Napanga humo ndani humo. Nitakutimua na mipanga sasa hivi. Alafu mbona umtaa wenu huu kakojoe kalale, mbona unaambea ambea sana?
Ah! Wewe hujui? Siku hizi watu wa Mbeya sio wa Mbeya. Ila mijitu sio ya Mbeya siku hizi ndio mimbea.
Mimi mke wangu nimemwacha. Nimemwacha talaka 3. Si ndio mlivyokuwa mkitaka? Nimemwacha talaka 3. Haya, sema lengine.
Wewe bwana, si ndio ulikuwa unajisifu? Oh, nimepata kadogodogo na kila kwa chumvi, sijui nimeipata sauti nzuri, sauti ya kasuku. Leo vipi? Imekuwa sauti ya shubiri.
Alafu ujue wewe usinitibue. Alafu mkeo ndo kampoteza mke wangu ujue. Mkeo amekuja kuja hapa anakuja kujitia urafiki na mke wangu ili ampotoshe. Kwa hiyo hata wewe una makosa pia, ukumfunza mkeo. Kwa hiyo mkeo amekuwa kishankube wa kuharibu haribu wake za watu hapa.
Ngoja sasa nikwambie. Hivi unavyoniona mimi natamani niwe kama mjumbe wa nyumba kumi tena. Nipo nachunguza mambo ya watu, leo yule kala nini, yule kule leo kwa nini amshinda njaa, yule kule. Hao ndio mambo yao ujumbe. Ujumbe ni umbea. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa ninachotaka nikwambie, mke wako kama ulitarajia kaondoka, hajaondoka. Yupo katika kitongoji hiki hiki cha Kojoe Ukalale.
Ah, wewe hebu acha kunidanganya bwana. Mimi nimemtoa, nimempeleka kwa mjomba wake. Na huko ndiko ambako nilikompa talaka 3. Mjomba wake amesema atamsafirisha. Sasa leo unaambia yuko hapa hapa anafanya nini?
Hii acha kulaza akili bwana Mbwela. Yule pale yupo kwa mama Zahoro. Na hivi ninavyotaka kuambia, mama Zahoro yule, nimefika pale kwa mama Zahoro, nimemkuta tena katandaza miguu namna hii. Miguu kope, katulia. Hivi leo hii usiku wa leo wana sherehe. Wameandaa bonge la sherehe. Nakwambia mwenyewe anakuambia kwamba nimeachwa na mme wangu na stress. Leo ni siku ya kutoa na stress, hivyo ninavyokuambia. Hivyo hapo tunatakiwa, nimekuja kwamba kukupa mwaliko. Unakaribishwa uende pale kwa mtoe stress.
Changanya.
We vipi wewe? Sisi wenzako tuna miaka, nipo na mke wangu utatuchenga. Tunakata miaka tu saizi tunakaribia kupata wajukuu. Ye mwache akacheze za kwake huko, sijui ngoma nini na mwagelazi, mimi akija aka ninachotaka napewa. Unaambiwa na haya mapenzi kirogo urogwe bwana. Ukisharogwa tena we unampa hela kabisa, mke wangu shika mke wangu, hela hii nenda kaniroge kaniweke kwenye chupa, kila ninavyoruka namna hii sipatie chupa, ili mradi nitulie tulie hivi mimi nimetulizwa. We siku mbili tatu tu eti oh, chukua talaka yako tena tatu. Ah. Ovyo ili nalo zunde nini?
Nimesha kusahau, nakumbuka tunako jina. Akakadagea aka napikia na kaugali laini. Pembeni mlenda, mi ndo mama Zaoro bwana. Mtaa mzima ukakojoa kalale wananijua. Mi ndo mama la mama.
Mama Zaoro, huu ujio ni kwa ajili yako.
Unajua hivyo vitu ambavyo unavyovifanya unavifanya vitu kwa utashi wako. Lakini asilimia kubwa ya watu wote hapa mtaani tayari wameshakuchoka. Wanashindwa kukwambia, lakini mimi leo nakuja kukwambia hivi ambavyo unavyovifanya sio vitu vizuri, vitakuletea matatizo baadaye.
Mungu unipe nini mie? Haya mapema yote kuja kunitilia mkosi nyumbani kwangu vipi?
Ah, nakuletea mkosi. Yaani wewe umemchukua mke wangu unaishi naye ndani. Wewe unajua mimi nimemuoa kwa gharama gani yule? Unajua nimemtoa wapi? Yaani unamchukua tu mwanamke afu unakaa naye ndani. Unategemea nini?
Mkeo? Mkeo yupi? Mkeo talaka yako. Taraka tatu babu, mkeo tena.
Talaka tatu wewe uliziona? Wewe ndio ulikuwa shahidi? Au wewe ulikuwepo siku ambayo mimi namuoa na siku ambayo nimemwacha? Amekuja na talaka hapa? Wakati namuoa mchamba wima wewe haukuwepo. Na wakati yule mwanamke namtunza wewe haukuwepo. Wewe unajua mimi nimeumia kiasi gani kutafuta mahari mpaka namuoa yule mwanamke? Sasa nina uwezo wa kukubutua, nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Kitu kimoja tu ambacho mimi nashindwa, kwa sababu sheria imeegemea sana kwa wanawake. Lakini tutakutana mahakamani.
Nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o.
Shoga yangu hongera kwa kuwahi. Hey! Mwali wangu! Mbona kitu iko? Umeona mtoto? Hapa ndo kwa mwalimu mkuu. Ukija umefuba mtoto kama mzungu upo. Hey, mpe yake huyo.
Haya bwana, wewe kilichokuleta kitu gani? Au ndio umeleta hayo makaratasi tena?
Wewe uko hapa unapata faida gani hapa? Yaani unaniacha mimi kwa sababu ya huyu mwanamke?
Hey, pole baba, wewe ndio ushankosa tena. Yaani kwa taarifa yako hapa leo ndo nafanya usiku wa kuondoa stress. Usiku wa kuondoka kwenye himaya yako. Upo baba? Yaani hapo ishakula kwako. Zaolo, lete mambo.
Tatu Chenga, fanya kazi yako mwali wangu upo. Kwenda kufagia uwanja mtaani.
Wa faida. Faida, naomba nipigie nyimbo maalum kwa ajili ya Nasa Kadogo, mtu mwenye udogo wake mjini lakini mtamu. Wewe
Wewe.
We sina